Manifeste-toi, mon Dieu, mon roi.
Tunahitaji utawale mkutano wa leo,
Manifeste-toi, mon Dieu. Au nom de Jésus.
usituache na usitupungukie kamwe.
Au nom de Jésus.
Haleluya. Oh Yesu.
Au nom de Jésus.
Ase wakati unapoomba,
When you are praying,
ase tuombe Baba yetu uliye juu mbinguni,
we need to pray our Father in the heaven.
ase jina lako lisifiwe,
Your name is be glorified.
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Your name glorify and the kingdom come down.
Tunaenda kuomba Mungu ufalme wake uje.
We're going to pray God his kingdom coming down.
Ndiyo tunatembea ndani ya hii dunia,
Yes, we are in this world,
but hatuko wa hii dunia.
but we don't belong in this world.
Tunaenda kumwambia ufalme wake uje,
We're going to say his kingdom come down.
ufalme wake utawale maisha yetu.
His kingdom dominates our life.
Imagine anasema tuombe ufalme wake uje.
Imagine it to pray his kingdom coming down.
Donc tunatembea na ufalme wa Mungu juu yetu.
We walk with his kingdom in our life.
Think about that kingdom.
Waze juu ya ile ufalme.
Waza juu ya hiyo ufalme, how much is big.
Or think about this kingdom, how much is big.
Waza how much iko puissant.
Namna gani iko na nguvu.
But anatuambia tuombe ufalme wake uje.
We have to call his kingdom coming down.
Akabasente. But anatuambia tuombe ufalme wake uje.
We have to pray his kingdom come.
Ndio maana wakati wengine tuna speak in tongue hatujui tunaongea nini.
When we are speaking tongue, we don't know what we are speaking.
Because hatutembee sisi wenyewe.
Because we don't walk alone,
But tunatembea na ufalme wa Mungu ndani mwetu.
but we walk with a kingdom in our life.
Tumwambie ufalme wake uje duniani kama mbinguni.
We say his kingdom coming down,
Mwambie mapenzi yake afanyike.
his will be done.
Mwambie mapenzi yake afanyike juu ya maisha yako.
Tell the way his will be done in your life.
Hatujua puissance ya prière.
We don't know the power of this prayer,
But prière inakuwa tellement puissant.
but this prayer is very powerful.
Acha tuombe.
Let us pray.
I don't know wakati unapoomba ufalme wa Mungu utaomba na uko na reggae, hapana.
I don't know if you're going to pray as weak.
Jisikie kumimina roho yako.
Let you pray in spirits.
Tell God you need him.
Hallelujah.
Hallelujah. I need you, Father God. I need you more than anything I have in my life.
Baba, nahitaji ufalme wako uje.
I need you every second of my life. I need you every time of my life.
Ufalme wako uje hapa. Ufalme wako uje, mon Dieu, mon roi.
I need you, oh Father God. When I wake up, I need you.
Let your kingdom be done in the name of Jesus.
When I sleep, I need you. Even though sometimes we sleep and we forget ourselves, Father God, I need you.
Acha ufalme wako uje. Acha ufalme wako uje. Acha ufalme wako uje.
Tawala maisha yangu. Tawala nafsi yangu Yesu.
Acha ufalme wako uje.
Ufalme wako uje ndani ya maisha yangu.
Ufalme wako uje ndani ya kanisa letu hapa.
Ndani ya ufalme wako kunakuwa furaha.
Ufalme wako uje.
Wasa ukasema, furahieni tena na tufurahieni katika Bwana.
Ufalme wako uje. Ufalme wako uje.
No matter what we pass through here, but we have to rejoice every time, because in your kingdom there is joy every time.
Mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni. Ufalme wako uje. Oh Baba, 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 Baba.
Ukasema tuombe ufalme wako uje duniani kama mbinguni.
Ufalme wako uje. Ufalme wako uje. Ufalme wako uje.
Acha ufalme wako uje ndani ya maisha ya kila mmoja mahali hapa.
Mapenzi yako yafanyike ndani ya maisha yangu. Ufalme wako uje ndani ya kanisa.
Ufalme wako Bwana uishi nasi siku zote za maisha yetu.
Mapenzi yako yafanyike hapa katika jina la Yesu.
Ufalme wako Bwana utembee nasi siku zote za maisha yetu.
Oh Baba, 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 Baba. Oh Rabba Shekerebo.
Ufalme wako Bwana ukuje ndani ya ibada ya leo.
Acha ufalme wako uje ndani ya mkutano wa leo.
Ufalme wako Bwana ndani ya maisha yangu, ndani ya nafsi yangu, ndani ya akili zangu, ndani ya roho yangu Bwana.
Ufalme wako uje Baba. Ufalme wako uje Baba. Ufalme wako uje Yesu. Mapenzi yako yafanyike.
Ufalme wako uje mahali hapa juu ya mhubiri wa leo.
Ufalme wako uje ndani ya ibada ya leo.
Haleluya.
Ufalme wako uje hapa.
Ufalme wako utuhudumie siku ya leo.
Ufalme wako uje ndani ya ibada ya leo. Ufalme wako uje kwa jina la Yesu.
Haiko ule atakayesimama kwa madhabahu, lakini ufalme wako udumu ndani mwake Bwana.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ufalme wako udumu ndani ya watumishi.
Kwa jina la Yesu. Ufalme wako uje.
Ufalme wako udumu ndani ya wachakazi.
Ufalme wako uje.
Hapana kwa akili zetu, katika sécheresse spirituelle tuko ndani, tunaomba ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni.
Ufalme wako uje. Mapenzi yako yafanyike. Ufalme wako uje. Ufalme wako uje. Mapenzi yako yafanyike duniani kama mbinguni.
Ishi nasi Bwana, tembea nasi Bwana siku zote za maisha yetu, nasi tutabaki nyumbani mwako siku zote za maisha yetu, ni katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya. Asante Yesu. Asante Yesu. Asante Yesu. Haleluya. Katika jina la Yesu.
Haleluya.
Katika jina la Yesu.
Twende tukemee kila nguvu zote za giza.
We're going to destroy the plan of the enemy.
Twende tukemee kila maarifa yote ya shetani.
We're going to destroy every plan of the enemy.
Twende tukemee.
Let us destroy.
Tuombe katika jina la Yesu Kristo.
Let us pray in Jesus' name.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakemea na kuteketeza kila nguvu zote za giza, maarifa yote ya shetani, maludere, madivagation de pensée, esprit ya condamnation, nakemea katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu, kila mipango ya shetani, kila makusudi ya giza, kila mahewa za shetani, au nom puissant de Jésus, tout ce qui ne confesse pas la Seigneurie de Jésus, au nom puissant de Jésus, soit raversé, soit précipité dans les lieux arides, et cela au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom de Jésus, au nom puissant de Jésus,
Pepo za envoûtement, pepo za distraction, pepo za kila aina, nakemea katika jina la Yesu Kristo. Nafukuza kazi za magonjwa, mishale ya diable, makondamnation ya kila aina. Nasema adui anakuja kwa kuua, adui anakuja kwa kuiba, adui anakuja kwa kuharibu. Kila esprit de mort spirituellement, charnellement, tunaidétruire katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Pepo ya mauti, pepo za wizi, pepo ya machanganyiko, pepo ya kutuharibu spirituellement, tunaidétruire katika jina la Yesu Kristo.
jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, tout ce qui ne confesse pas la Seigneurie de Jésus soit délogé, soit précipité dans les lieux arides.
Esprit ya condamnation, wingu wote wa shetani, wingu yote ya mapepo, nakemea katika jina la Yesu. J'évoque le feu dévorant.
Et nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus.
Unasema tu exerces ton jugement par le feu dévorant. Ndani ya Esaïe, j'évoque le feu dévorant. Na alika moto wa Bwana, na alika moto wa Bwana, na alika moto wa Bwana ndani ya maisha yangu kiroho na kimwili. Na alika moto wa Bwana ndani ya nafsi yangu kiroho na kimwili, kubomoa na kuteketeza kazi za giza katika jina la Yesu Kristo.
Oh, rabashekerebo, shekerebo.
Na alika moto wa Bwana ndani ya nafsi yangu.
Oh, Yesu Kristo Nazareth.
Na alika moto wa Bwana ndani ya hekalu ya leo.
Au nom puissant de Jésus.
Acha upukuzi, acha uharibu kazi ya shetani katika jina la Yesu Kristo.
Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus.
Mkono wako Bwana uwe pamoja nasi, neema yako Bwana iwe pamoja nasi Bwana. Tutulie ndani yako. Mbingu kuna furaha, mbingu kuna amani, mbingu kuna ushindi, mbingu kuna vyote.
Hallelujah.
Akasema na tufurahieni, tufurahieni katika jambo lote.
Hallelujah.
Mbingu kuna imani, anayetembea na ufalme wako, imani kwake iko automatiki, furaha kwake iko automatiki. Haleluya, gloire à toi Seigneur Jésus.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Oh, haleluya. Anza kumshukuru Mungu, anza kusema asante, anza kumshukuru Bwana.
Continue to thank God. Continue to say thank you. Continue to thank God.
Asante kwa upendo wako, asante kwa neema yako, asante kwa ushindi wako Bwana.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you for everything.
Uko Mungu na utabaki Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Wastahili sifa, wastahili heshima, wastahili kuabudiwa Bwana, wastahili kuinuliwa Jehova, kwa sababu uko Mungu mwema, kwa sababu uko Mungu wa ajabu, kwa sababu uko Mungu unayetenda miracle, unafanya impossible kuwa possible, o Seigneur Jésus.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Almighty God. Thank you, Almighty God. In Jesus' name. In the mighty name of Jesus. We praise you and we honor you, God. In Jesus' name.
Unabadilisha mambo yenye mwanadamu hawezi kubadilisha.
Hallelujah. Asante Yesu.
Unatia amani mahali hakuna amani Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Unaturudishia yale tuliyonyang'anywa, kwa sababu ni mwaminifu, mponyaji wa waponyaji wote ni wewe Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Almighty God. Almighty God. In Jesus.
Ni katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Acha tuone tuimbe nyimbo moja ya wokovu.
Let us sing one song.
Tuendelee kusimama, tusichoke.
Continue to stand up, be tired, not be tired.
Usichoke mbele za Bwana wako.
Don't be tired before your God.
Usichoke mbele ya mfalme wako.
Don't be tired before your God.
Tunaenda nyimbo ya Mwokozi, moto safi kweli. Iko namba
151.
150. Haleluya. Papa Pasteur, karibu kwa kutusaidia kwa nyimbo. Pasteur Theo.
Okay. Tuimbe. Mwokozi moto safi wa azi 151. Tunataka moto wako juu yetu, twaomba, twaomba kwako Mungu, washa moto ndani yetu, washa moto.
Taka moto juu yetu twau kule
Tazama, tazama, sisi hapa Leo na tupe roho yako Mungu, tupate Pentekoste yetu, tunangoja moto wako juu yetu.
ma
Tazama, tazama, sisi hapa leo, na tupe roho yako Mungu, tupate Pentekoste yetu, tunangoja moto wako juu yetu. Mungu, Mungu wetu usikie, tunaomba moto wako juu yetu. Twadumu katika kuomba, washa moto ndani yetu,
Washa moto
twadumu, twadumu katika kuomba,
ili
tutakasike sana na kuyashinda majaribu, tunangoja moto wako juu yetu. Mioyo, mioyo iliyo baridi inataka moto wako juu yao. Hitaji zote tutajazwa tukipata moto wako ndani yetu. Siwezi, siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, lakini ninaomba Mungu, washa moto ndani yetu, washa moto. Siwezi, siwezi mimi peke yangu kushinda mambo ya shetani, lakini ninaomba Mungu, washa moto ndani yetu, washa moto. Naomba mimi, naomba moto juu yangu ili nihudumu kwa upendo na uhitaji moto wako, niwe na bidii nyingi na hoda juu ya madhabahu takatifu na kuwekea moyo wangu juu ya sadaka yako Mungu, washa moto ndani yetu, washa Washa moto ndani yetu, washa moto.
Mwambie Bwana, niko mbele zako siku ya leo.
Haleluya Yesu Kristo.
Tell God, I'm here before you.
Na mimina roho yangu mbele za uso wako.
I'm here before your face.
Yesu Kristo mtakatifu.
Na mimina roho yangu mbele zako.
Jina lako
I humble myself before you, God.
Nataka nione neema yako.
Asante Yesu Kristo.
I want to see your grace.
Nataka nisikie utukufu wako.
I want to see your glory.
Asante Yesu.
Gusa maisha yangu siku ya leo.
Touch my life today.
Mwambie Bwana, ulisema
You say, tell God, you say,
Asante Yesu Kristo.
waliokuja mbele zako wakurudi mikono mitupu,
Jina lako liinuliwe.
whoever come to you never return empty hands.
lakini walirudi na kitu.
Oh Yesu.
And they return with something.
Asante Bwana mabwana.
Mwambie Bwana, siku ya leo nataka nikuguse.
I want tell God, I want to touch you today.
Siku ya leo nataka uniguse.
I want you to touch me, my Father in the heaven.
Baba yangu uliye juu mbinguni, natulia mbele za uso wako, o Jehova Shama.
Asante Yesu Bwana mabwana, mtakatifu wa takatifu.
Hallelujah, hallelujah.
Mungu, tunakuja mbele zako
Nimekuja jinsi nilivyo, ewe
Oh Yesu,
Bwana
Bwana wa
asante,
ili tuweze
majeshi, kwa sababu Bwana
uniguse, unitembelee.
Asante Yesu.
unanijua kuliko hata mimi mwenyewe.
Unitembelee Yesu, usiniache
Kwa sababu
Unajua yale wakati
kamwe Baba. Nahitaji
asante kwa sababu
ninapolala,
neema yako
unaendelea kutuonekania
unanijua
isimame juu yangu
Bwana.
wakati ninapoamka,
Yesu.
Tunakushukuru Yesu
unanijua kuliko
Uniwezeshe El Shaddai
kwa sababu ambayo ni Mungu.
hata jinsi ninavyojijua mimi mwenyewe.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Jehova, ninakushukuru kwa sababu unanipenda,
Baba, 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 Baba,
Sababu utaendelea kutuongoza.
unanipigania vita vya kiroho na unanipigania
tunashukuru na tunakuinua.
Asante Yesu.
vita vya kimwili, na mengi ninayo
El Shaddai, uko mwema
Asante Bwana wa
sijue
Yesu.
mabwana.
siyajue, yale unayashughulikia kibinafsi, kwa sababu ni mwaminifu kwangu.
Mungu wa miujiza, uko mwenye mamlaka. Mungu wa uwezo, uko mwenye ushindi.
Wewe ni baba kwangu,
Asante.
Baba, asante kwa yote unaendelea kutenda.
wewe ni tumaini kwangu, wewe ni tegemeo kwangu, wewe ni mwamba kwangu.
Baba, asante kwa kazi mbalimbali.
Bwana mabwana, mtakatifu wa takatifu.
Natulia mbele zako Bwana.
Baba, asante El Shaddai.
Take care of my life, take care of me
Asante Yesu.
Uinuliwe, upewe sifa.
Father God. Yale yote yanayokuwa magumu kwangu yashughulikie Bwana wa majeshi.
Uinuliwe, usujudiwe kwa jina la Yesu.
Yale yote yenye yanaweza kuniharibu wewe mwenyewe yashughulikie kibinafsi.
Kwa jina la Yesu. Haleluya, asante Yesu.
Usikubali nitoke jinsi nilivyoingia mahali hapa. Ni katika jina la Yesu Kristo ninakushukuru Bwana, ninakuabudu na nikisema merci Seigneur Jésus Christ.
Ni katika jina la Yesu. Hallelujah.
Haleluya Yesu.
Amen.
Thank you, Jesus. Amen.
Amen, amen.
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 Haleluya.
Amen.
Amen.
Amen. Nawakaribisha nyote katika jina la Yesu Kristo.
I welcome you all in the name of Jesus.
Sijui ni kwa nini tunaimba hii nyimbo defwa.
I don't know why we sing this song twice.
Mungu anataka tukue na moto ndani yetu.
God wants us to have fire in us.
Hata tukue wawili watatu.
Even though we may be more than three, let's burn that fire.
Acha tuwashe ile moto. But I don't feel it.
Lakini sisikie.
Basi acha Mungu aendelee kuwasha hiyo moto ndani mwetu.
I want God to continue to burn that fire.
And I know we have it.
Na tuko nayo.
Basi tunaenda mkaribisha Yesu Kristo katikati yetu.
We welcome Jesus among us.
Yes.
Tunaenda mkaribisha kwa shangwe,
Amen.
We welcome him.
kwa vigelegele.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
God bless you. Kila mtu aliyesimama. Mungu ambariki kila wote aliyesimama
God bless whoever who stood up to praise our God.
kwa kushangilia baba yake. Hapana baba yake.
No, he not his father.
Tunashangilia baba na tunaikala, it's okay.
We may clap our hand for our dad and we sit it, okay?
But wakati tunaposhangilia mfano wa wafalme,
But when we clap for the King of Kings,
inakuwaka opportunity tu.
that is an opportunity.
Haleluya. Kumbuka wakati alipoingia Jerusalem,
You remember when he entered Jerusalem,
wakamtandikia vitenge,
they put things there for him,
wakatosha matawi,
and they put things so that he can pass on.
na wakikuwa wanashangilia Hosana mwana wa Daudi.
And they were saying, Hosanna, Hosanna.
Na ndio nyimbo inayoimbwa mbinguni 24 sur 24.
And this is the song that is they sing in heaven 24 hours.
Ainuliwe, ainuliwe, Hosana, Hosana.
Praise him, Hosanna, Hosanna.
Rikabasente. Sasa tunaenda mshangilia huyu mfano wa falme wote.
Now we're going to praise the King of Kings.
Amen. Amen. Amen.
Do you know him?
Unamjua?
Really, you know him?
Kama unamjua, unajua nguvu zake, unajua utukufu wake.
Do you know his power? Do you know his honor? Tunaenda mshangilia sasa.
Tunaenda, we are going to praise him.
Ile tulishangilia haiko hata ya Trudeau.
The one we did, it was not even for Trudeau.
Hata tuko wachache.
Even though we are few,
I know we are a lot here.
we are a lot here.
Pamoja na malaika wa Bwana.
And also angels from us.
Sasa pamoja na malaika Philadelphia tusimame tushangilie mfalme wa falme wote.
Hallelujah.
Haleluya!
Oh, Jésus.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen, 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 amen.
Gloire à toi Seigneur Jésus-Christ.
Il est Lord.
Gloire à toi, toi qui viens décider tous les noms.
Il est le roi des rois.
Alléluia, haleluya, haleluya.
Il est the King of kings.
Gloire à toi, roi des rois.
He is worthy to be praised.
Alléluia, haleluya. Oh Seigneur Jésus.
Amen.
Thank you Jesus.
Amen. Amen.
Thank you for today, Father God.
Hallelujah.
Basi nafika muda mzuri.
This is a good time.
Nawakaribisha nyote katika jina la Yesu Kristo.
I welcome you all in the name of Jesus.
Naona tunapendeza.
We are very smart here.
Naona tulisurvive.
Well, we survived.
Tulikuwa mumamwe 40 quelque mais tuko vivant.
We survived minus 40. Now we're still alive.
Tuko na force.
We have strength.
Si vile tate. Si tate alitoka nje.
Is that? Amen.
Tuko vivant na tuko na force.
We are very alive and we have strength.
Tulikuwa maaksida mingi.
There were so many accidents.
Kuko maflu ziko zinatembea hatari.
There is a flu going on,
Basi sie tuko wazima.
but we're still alive.
Na sinawakaribisha katika jina la Yesu Kristo.
I welcome you in the name of Jesus.
Ile ni ushuhuda.
It's a testimony.
Sijue kama kuna yule atashuhudia.
I don't know if there is someone who's going to testify.
Ni pastor.
Yeah, this is pastor.
Karibu sana pastor.
Welcome, pastor. Praise the Lord.
Amen.
Samahani sikutuma.
Forgive, I didn't tell the secretary. Yes, hallelujah.
Sometimes things zinakujaga.
Sometimes things come.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Asifiwe tena Yesu.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu.
I thank God.
Nimekaa siku mingi bila kumshukuru Mungu.
It has been a long I didn't thank God.
Yeah. Na major reason yangu ya kumshukuru Mungu mbele ya kanisa
One of the reasons to thank God before the church,
ni kumshinda shetani.
it's just to make ashamed the devil.
Unajua wakati unasimama ukimshukuru Mungu mbele ya umati,
When you stand up to testify,
inakuwaga ni alama ya kuonesha ushindi katika maisha.
you is the sign of victory.
Haleluya.
Amen.
Kuna mhubiri mmoja nilikuwa nafuata jana,
There is a preacher that was following yesterday.
alikuwa anazungumzia jambo fulani, akasema wakati unaweza kutubu
And he said, when you ask forgiveness,
na ukitubu Mungu anaweza kukusamehe.
when you repent, God can forgive you.
Lakini zaidi akasema zaidi kama ukiconfess inakuwaga mzuri zaidi.
And he said, the more you confess, you can repent every day.
Haleluya. Kwa sababu unaweza tubu every day, lakini ukiconfess hawezi rudia tena.
But when you confess, you will not return in it.
Haleluya. Ya mimi nimesema hivi kwa sababu nataka kusema kwamba ukisimama hapa kumshukuru Mungu inamaanishaga una ushindi deja, uko na confidence.
I want to say, when you stand here to testify, you have victory already.
Haleluya. Mimi nataka tu kumshukuru Mungu kwa yale anaendelea kuyafanya katika maisha yangu.
I want to thank God for everything He's doing in my life.
Kwanza kiroho kuniinua.
In spiritually to lift me up.
Niko na speed nyingine kubwa sana kufuatana kinyume ama mbali na vile nilikuwaka zamani.
I have another speed more than what I had before.
Kwa sababu katika maisha ikiwa si wanadamu tunaweza kukomaa kimwili,
In a normal life, if we, a human being, we grow spiritually,
inamaanisha hata kiroho tunabidi tukomae.
even spiritually we need to grow.
Haleluya. Ikiwa tabakia vile vile, ole kwako.
If you're going to stay like, If you stay like that, shame on you.
Ya lazima kuonekane mabadiliko katika maisha yako ya kiroho.
We have to see change in your spiritual life.
Haleluya. Sio lazima ukuwe mhubiri, sio lazima uvunje sijui nini, lakini lazima kuonekane utofauti katika maisha yako.
It's not that you're going to be a preacher, but they have to see a difference.
Haleluya.
Amen.
Kwa kipindi tunaishi sio kipindi cha kurudia nyuma.
And the time we are living is not a time to backslide, but to go forward.
Ni wakati wa kusonga mbele, hata kama tutakuwa na madifficulty, lakini at least tuonekane tunajisukuma mbele.
Even though we may have difficulties, but we have to stand.
Haleluya. So kwa hivyo mimi namshukuru Mungu kwa kuweza kunisaidia.
I thank God for what He has done for me.
Kweli mimi ninasema asante kwa Mungu kwa sababu nilikuwa niko nasumbuka sana. Mungu, nataka unisaidie nitoke kwa hii situation, donc unajua, nashukuru Mungu kwa sababu Mungu iko natupatia
I thank God. I was praying God to help me to quit this situation and thank me there. I thank God.
Sunday inakuja, si ndio mkutano wetu iko.
And next Sunday we have a conference.
Nashukuru Mungu kwa sababu iko natupatia ujumbe mzuri.
I thank God because God is giving us a good topic.
Na kweli Wakristo hatuwezi kuishi maisha ya vile.
And the Christian, we should not live kind of life.
Haleluya.
Amen.
Maybe hiyo Sunday tutaongea zaidi.
And that Sunday we're going to speak a lot.
Napenda tu kumshukuru Mungu kwa hiyo kusema kwamba Mungu anaendelea kunitia nguvu mimi na jamaa langu
I thank God, but God is continue to strengthen me.
na familia yangu, na hatuwezi kosa shida,
And with my family, we may know there is even no problem, but we continue to serve Him.
lakini tunaendelea kusukuma gurudumu. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa na wimbo nilikuwa napenda niimbe, si kama mtanipermettre,
There is a song I want to sing. Go ahead.
si kama mtaniruhusu. Ni wimbo ya wokovu, ni namba 59 kwa wale wanaojua, mnaweza ni support tukiimba pamoja si wote.
Go ahead. 59, you can support me.
Haleluya.
Amen.
Namba 59.
59.
Yesu ninakutolea moyo, moyo na maisha yangu, niwe mufuasi wako, safi safi na mtakatifu. Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase sahi. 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 Emo Mwokozi, nitakase, unijaze pendo lako na maisha yangu yote yawe yako Bwana wangu. Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase sahi. Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase sahi. Oh Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, oh nitakase sahi. Oh Mungu, Mungu wangu, Mungu wangu, nitakase sahi.
Nitakaa kimya kwa nataka kuheshimu wewe, wewe mkombozi mwema, nifanane nawe Yesu, katikati watu wa dunia. Ninataka kuheshimu wewe, wewe mkombozi mwema, nifanane nawe Yesu, katikati watu wa dunia. Tunaenda ya ine.